WAY TV, sisi ni njia.
Sport Code with Deutschebe, Martin Noel, Dolphin Mshishi, Zela Mikeka na Susan Richard, Sport Lady of all time.
Ni Jumatatu nyingine kabisa ya tarehe 5 mwezi wa pili 2024.
All time. Na Susan.
Tuko hapa kwenye studio zetu za WAY TV kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha Sports Code cha WAY TV. Huku na mimi the sports lady wako Susan Richard, siko peke yangu studio, niko na Hafidhi. Hafidhi, karibu sana.
Oh, asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi chetu cha michezo, tuzungumze michezo kwenye nini studio zetu za WAY TV.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana.
Okay, asante sana.
Hafidhi, wewe ni shabiki wa Yanga na timu yako imekuwa ni timu ambayo inafanya vizuri katika mashindano tofauti tofauti, imesajili vizuri, tumeona.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vile vile kuna vitu ambavyo vimenifanya mimi kama mpenzi wa mpira na shabiki wa mpira na mwanahabari pia nikualike studioni kwetu tuzungumze kuhusiana na klabu yako na timu zingine pia.
Yeah.
Si unaniruhusu tuzungumze na timu zingine?
Yeah, hakuna tatizo. Yeah, tunazizungumza kwa sababu ndo zitakazotufanya sisi tuchukue ubingwa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Yanga imesajili dirisha dogo. Tumeona pale wamemchukua Shehani kutoka Zanzibar, kuna Joseph Gede pamoja na Augustine Okrah ambaye, yes, the magician.
Magician. Yeah.
Alikuwa Augustine Okrah alishaichezea Simba ambao ni mtani wako, lakini akaondoka.
Yeah. Ndio.
Baadaye nyinyi mkamrudisha kwenye dirisha dogo. Kabla hatujafika mbali, hebu tuzungumze kwanza kuhusiana na hizi sajili tatu ambazo uongozi wa Young Africans umefanya.
Yeah.
Wewe kama shabiki wa Yanga umeupokea kwa asilimia ngapi?
Nadhani siku zote uongozi wa Yanga unafanya vitu ambavyo ni bora.
Okay.
Ya toka nimeanza kuiona Yanga, lakini this time inafanya kitu ambacho sisi mashabiki wa Yanga tunafanya tu enjoy siku zote.
Ndio.
Augustine Okrah ni mchezaji mzuri.
Okay.
Hajawahi kuwa mchezaji mbaya. Hata alipopita Simba hakuwahi kuwa mchezaji mbaya, lakini nadhani namna tu maisha ya Simba alimkosti, yakamfanya asionyeshe kile ambacho anacho. Na kingine, hata alipotoka Simba akaenda Bechum, nadhani Bechum, na I think Bechum ile ya ukwao, kaonyesha kile ambacho anacho kwa kuweza kufunga magoli 9 katika msimamo wa ligi na akawa mfungaji bora.
Okay.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba yule ni mchezaji wa namna gani. Gwede ni mchezaji ambaye anaujua mpira wa Afrika, kacheza Farabati, soka la Waarabu.
Okay.
Unaelewa mchezaji akicheza soka la Waarabu, Waarabu mpira wao ni wa kasi. Huwezi kwenda mchezaji guigui kacheza soka la Waarabu. Akatoka hapo akaenda Uturuki. Kwa ni mchezaji unajua ni mchezaji wa daraja la namna fulani. Akija kwenye ligi yetu lazima atawatesa sana. Na Shekhani Hamisi ni kijana mdogo ambaye alifanya vizuri Uganda kwenye timu ya vijana. Klabu ya Yanga na viongozi wakaona hii ni mali safi, tunapaswa kuichukua, ikakulia hapa. Ikajua mpira hapa chini hapa komezuzwa na Aziz Ki. Na kweli dogo amecheza mechi ngapi zile, ameanza Zanzibar, sasa anacheza, anaonyesha kile ambacho anacho kama namba 10. Kwenye usajili huu nadhani utatupa impact kubwa sana.
Okay.
Kwa sababu na matarajio yangu makubwa ni kwa wale watu wawili. Shekhani Hamisi mimi namweka kipolo kwa sababu ni mchezaji ambaye anahitaji ajifunze zaidi, miaka 18.
Time. Okay.
Kwa hiyo hana shida. Ila Okrah naamini atatupa mafanikio makubwa, japokuwa kwa sasa ni majeraha. Gwede kacheza mechi moja ya Kagera, lakini kaingia dakika za mwishoni, ila akaonyesha kwamba ni striker namna gani.
Kagera. Okay.
Kwamba mabeki hawa mabeki ambao mabeki wetu sisi nguvu ndogo, kasi imepungua, atatesa sana kwa sababu ni mchezaji ambaye anahitaji, anapenda kufika mwilini kwako, yuko tough, ana energy, anaruka vichwa. Wachezaji wetu wengi sisi wa Tanzania mabeki wavivu sana kuruka vichwa.
Okay.
Kwa hiyo nadhani atawatesa. Atawatesa. Okrah kacheza hapa, anawajua mabeki wa Tanzania wako vipi.
Kwa hiyo katika sajili ambazo club Klabu yako ya Yanga zimefanya hizi tatu, nikimzungumzia Joseph Gede, nikimzungumzia Okra pamoja na Shehani. Shehani umesema unampa kiporo kwa sababu bado umri unamruhusu kuendelea kujifunza kwa kaka zake kina Pacome, kina Azizi na wengine.
Yeah.
Wewe sajili ambazo unaziona zinaweza zikakupa impact kwenye klabu yako ya Yanga ni Joseph Gede pamoja na Okra.
Okra, yeah.
Okay, sababu ni kwamba Okra anaijua ligi, then Joseph Gede, Gede ni mtu ambaye ana, tuseme ni ana kiu, ana njaa ya mafanikio na vile vile ni mtu tough, tunaweza tukasema hivyo.
Gwede ni, yeah. Ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Na wanasema kwamba jamaa so wa kufunga sana so nini. Hajafunga sana kwa sababu ya ligi alizokuwa anacheza.
Okay.
Yaani hajafunga magoli mengi kwa sababu alikuwa anacheza Morocco. Kwa type ya mchezaji kama yule akicheza ligi kama hii ya Tanzania, ligi ambayo mabeki wanaweza kagongana wenyewe, I say atawafunga sana.
Ni tabu sana.
Atawapa tabu sana. Kwa yani ukicheza ligi kama Morocco, mchezaji akifunga magoli 10, hesabu hapa anaweza akafunga magoli 20.
Okay.
Kwa sababu level ya ligi ya Morocco na hapa ni vitu viwili tofauti.
Ni tofauti, sure.
Morocco inatoa timu ambazo ni shindani zaidi ya 5 6 kwenye bara la Afrika. Sisi hapa timu shindani barani Afrika ni 2 tu.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiwa na mchezaji kama yule ambaye kacheza Morocco, kacheza na Uturuki, amini kwamba una mchezaji wa daraja la kucheza barani Afrika. Sio Tanzania tena, barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mguu wa Gwede na kichwa cha Gwede ni magoli.
Sawa. Mtani wako pia na yeye amesajili kama vilivyo ambavyo wewe umesajili kwenye dirisha dogo, na yeye pia amewaleta kina
Jobe.
Omar Jobe, amewaleta na wengine pia. Una katika sajili ambazo Simba amefanya na wewe ukifanya, unahisi kuna sajili pale ambayo imefanyika Simba inakupa pressure?
Pressure hakuna. Pressure hakuna kwa sababu Simba huwa inasajili, inaweza kusajili mchezaji mzuri. Lakini jinsi wanavyo klabu yao jinsi inavyokwenda, anaweza kama mchezaji mzuri, ila ni namna jinsi wanavyoishi wachezaji kwenye timu yao inaweza ikawa pia sio vizuri.
Kina Barua au kina nani? Yeah.
Alafu kitu kingine, wana pressure. Mchezaji anaweza kaenda Simba akawa mzuri, lakini akakutana na pressure, mchezaji bado akaonekana wa kawaida. Kingine wanasajili kutokana, wanahitaji kusajili. Hawasajili kutokana na matatizo waliokuwa nayo.
Ukimaanisha
Wewe una shida namba 6, unakwenda kusajili namba 8. Ina maana bado
hujatatua tatizo.
hujatatua tatizo. Yaani una shida labda ya winga wa kushoto, unakwenda kusajili washambuliaji wawili. Hujatatua, kwa sababu Simba winga moja Onana, winga moja Kibu. Level ya Onana na level ya Baleke ni watu tofauti.
Tofauti.
Baleke alikuwa na uwezo wa kucheza na akakufungia magoli. Onana ni mchezaji goigoi. Simleti kama mchezaji hawezi kucheza, no. Lakini bado hana level ile ya kusema anataka kushindana. Onana ilibidi aitoe mtu ambaye anaweza akashindana naye.
Lakini aliwika ile mechi na Wydad.
Zile ni kamari tu. Ni kubahatisha.
Aliamka vizuri.
Aliamka vizuri, alilala vizuri, akaamka vizuri, akafunga bao 2. Nadhani ile game nilikuwa naiangalia nikamwambia watu Onana kashafunga hii game basi. Hutomuona tena Onana. Ni mchezaji ambaye ile ilitokea ana kiwango, lakini ile ilitokea ka score. Baada ya pale hakuna kingine alichokifanya, akaja akafunga mapinduzi.
Okay. Kwa hiyo kwako wewe katika sajili ambazo mtani wako amefanya, hakuna sajili hata moja ambayo inaweza kusema labda amekuja Barua hapa.
Kwa hiyo labda wachezaji wa ndani,
Barua.
Chasambi kidogo ni mchezaji mzuri.
Okay.
Yeah, hata mimi nilitamani acheze kwenye timu yangu. Mchezaji mzuri kidogo, anavutia. Anaweka kaa na mali mguuni. Anaweza kushambulia, anacheza 1v1 na beki. Lakini Barua hapana.
Bado.
Ni mchezaji aliyowafunga Simba afu akamsajili.
Kwa hiyo unataka kuaminisha watu kwamba kuna ile kauli kwamba ukitaka usajiliwe na Simba wewe ifunge.
Funge Simba. Barua aliwafunga.
Kwa hiyo unaaminisha kwamba ni kweli.
Yeah, alimfunga Simba akamsajili.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna namna Simba wanafanya sajili zao, inabidi Na nadhani hii ndio level ya tofauti kati ya Yanga na Simba.
No.
Na wajiandae kisaikolojia. Tunaweza tukawapiga hiyo ubingwa hata miaka 9, 8, kwa sababu huwezi kwenda unaokota tu wachezaji.
Unahisi inaweza ikatokea kweli miaka 8 9 unachukua tu ubingwa mbele yake?
Yeah. Sasa kwa mfano
Anajitapa, ana kocha mzuri, kocha ambaye ameingia katika makocha tatu bora Afrika, makocha bora.
sasa kocha mzuri kama unawampa wachezaji wa bei rahisi wa kubahatisha, hawezi kuchukua kombe.
Anawabadilisha.
Kocha anataka mchezaji wa daraja la juu, alafu anamletea mchezaji mdogo. Kuna makocha kubadilisha wachezaji, kuna makocha wanahitaji wachezaji ambao wapo kwenye quality.
Okay.
Yaani kuna makocha wanahitaji wao uwape quality afu waibadilishe ile iwe makombe. Afu kuna kocha anahitaji mchezaji wa kawaida amtoe kwenye kwa kawaida kwenda kwenye daraja la juu afu ampe kombe. Au makocha wapo, lakini sio kwa huyu Benchika. Benchika anataka quality. Ije mezani, aitumie, achukue kombe. Makocha kama hao ambao wamepita, Nabi kafanya hivyo ndani ya Yanga. Alikuwa na uwezo kumpa mchezaji wa kawaida afu akamfanya kama mchezaji mkubwa.
Okay.
Lakini sio wachezaji, makocha wote wana tabia hiyo. Umeona? Kwa hiyo kocha wa Simba anataka wachezaji wakubwa. Ukimletea Jobe mtaendelea kuwa watatu tu.
Okay, ulicheza Ijumaa na Kagera kule Kaitaba.
Yeah. Okay. Kaitaba.
Matokeo ni bila bila, lakini ikaonyesha kwamba mchezo kama haukukutaka vile. Unadhani Kagera waliwini wapi Yanga dakika zote 90?
Kwanza game mentality zilikuwa mbili tofauti.
Ndio.
Kagera na Yanga. Yanga alikuwa anataka matokeo, Kagera alikuwa anataka pointi moja. Kwa siku zote ukicheza na timu ambayo inataka pointi moja, lazima game iwe ngumu. Kwa sababu atafanya kila namna yeye ile pointi moja aipate. Na kingine nadhani utulivu pia kwetu ulikosekana, kumkosa Diarra, nadhani pia na Aziz Ki, hata tempo ya uchezaji wetu ilikuwa iko chini sana.
Iko chini.
Utulivu wa kuanzisha mashambulizi ulikuwa hauko sawa. Nadhani pia tulikuwa away, alafu mpinzani wetu anataka kuzuia zaidi, na ukicheza mtu ambaye anataka kuzuia zaidi inabidi muwe na watu ambao watulivu na wanaamua matukio mengi kwa usahihi na kwa wakati.
Okay.
Mkitumia sana pressure ya kutaka kumforce mtu, unaweza ukajikuta unapoteza alama kabisa wewe mwenyewe.
Na ilibaki kidogo.
Ya sasa hiyo nadhani ilitokea, na pia hata hali ya mchezo kwa wachezaji pia haikuwa sawa, kwa sababu watu walikuwa wamekaa muda mrefu hawajacheza. Game momentum ilikuwa ndogo. Kwa sababu hii game iliyopita hapa Yanga alicheza na Housing nadhani ya FA.
Yeah.
Ilikuwa so huwezi kusema ile game kwamba inaweza karudisha Yanga kwenye mchezo. Ni ile mechi ya upande mmoja tu kwamba mimi sina kushambulia. Ila wangecheza game ambayo wanakuja tunaenda, nadhani game ya inayofuata ingekuwa kwetu nzuri.
Okay.
Nadhani baada ya ile game ya Kagera, game inayofuata kwa Yanga ambayo ni ya Dodoma itakuwa game nzuri zaidi, kwa sababu Yanga watakuwa tayari nao wanajua kwamba bana tuna pointi 30.
Itakuwa nzuri sana.
Tumebakiza kipolo kimoja kwa Azam. Tukitoka sare tuna type alama. Tukishinda tunaongoza ligi.
Ndio.
Tukifungwa na maana Azam tunamwacha akae kileleni. Kwa hatuwezi kukubali hicho kitu kitokee kwetu.
Okay.
Yeah.
Unahisi unavyo ona kwenye msimamo wa ligi uko pale nafasi ya pili. Mtani wako ambaye siku zote ndo mmekuwa mkiwa kama ndo mnayepinzana naye kwenye mbio hizi za ubingwa yuko yeye nafasi ya tatu. Japo alishinda mechi yake dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, lakini bado haikumfanya yeye kuwa awe juu yako. Bado ameendelea kushika nafasi ile ile ya tatu. Unahisi katika hizi mbio za ubingwa, juu yuko Azam, pili wewe Yanga, watatu Simba. Unaiona nafasi yako ya kutetea ubingwa wako msimu?
Yaani sio kutetea, ni kuchukua. Tunautaka tunaochukua kwa sababu tuko na level. Yaani sisi ligi, sio niongee neno gumu kwamba hii ligi sasa hivi kama tumebinafsisha ipo kwenye mikono yetu.
Okay.
Yeyote atakayekuja, yani sio hizi sare labda tulipotezana. Sisi hii ligi tunaitaka ipo kwenye mikono yetu. Na ndio maana hata game zetu sisi tunavyocheza, tunavyotafuta matokeo. Yanga akikosea game moja, game inayofuata ujue kuna mvua. Mtu anakwenda kuumia.
Okay.
Kwa hiyo sisi Sio kwenda kutetea tu ubingwa, tunakwenda kuuchukua kabisa.
Mm.
Na Simba na Azam, nadhani Azam anaweza kawa challenge mzuri kwetu sisi, sio Simba.
Mm. Kwa sasa hivi.
Azam wana wachezaji wazuri kidogo kuliko Simba.
Okay.
Kwenye midfield wana wachezaji ambao kina Bangala, Mpita Yanga, wana wachezaji wazuri, Akaminko, wana Bajana, wana Faisal Salum, wana Sila, Jibril Sila kwenye winga, wana Kipe Junior, wana striker pale nani huyu mtoto kutoka nani Zimbabwe, Botswana, nani Prince Dube.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Wameongeza tena striker kutoka Colombia huko kwa, nadhani wana timu nzuri, alafu wana mwalimu mzuri pia Dabo. Lakini kwa Simba wanahitaji wajitafute wachezaji wao kwanza, wengine almost wachezaji wa Simba umri umeenda.
Okay.
Kwa hiyo level ya kushindana inakuwa ndogo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi unataka kusema kwamba Azam ndio mtu ambaye unahisi anakupa challenge kuliko mtani wako.
Hata ukiniambia sasa hivi Yanga akipoteza ubingwa anachukua nani, nitakwambia ni Azam, sio Simba.
Mm. Okay.
Yaani ikitokea basi bahati mbaya tumesinzia.
Eh.
Yaani sio tufunge, yani tumesinzia. Basi Azam anaweza akachukua ubingwa kwa sababu sio Simba. Simba hana level kwenda kuchukua ubingwa. Sio wasemi vibaya, lakini level yao ni ndogo kwa sasa.
Eh. Unahisi wanakwama wapi kama hivyo unavyosema level yao ni ndogo? Ni kwenye usajili au ni kwa wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa muda mrefu kwamba viongozi wanapaswa kuwapa ile thank you tunasema ili waweke vitu vingine, au ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe useme kwamba kwa sasa Simba hawana hiyo level ya kushindana na Yanga kwenye mbio za ubingwa?
Nadhani ni Simba kwa sasa ni quality ndio inawatesa.
Okay.
Quality kwa maana kuna baadhi ya sehemu Simba kama haijajitosheleza, sio Simba ile ambayo tulikuwa tunaijua mwanzo.
Mm.
Na wana mambo mengi pia nje ya uwanja, wenyewe kwa wenyewe. Wana wachezaji ambao tayari umri wao umesogea. Decision zao kwenye usajili, hata kwenye kuondoa wachezaji hazijazingatia sana weledi, kwamba wanaamua tu mtu kumuondoa.
Mm.
Wana mikasa mingi pia. Kwa hiyo huwezi kuwa unachukua ubingwa kwa mikasa mingi. Ukiangalia Yanga wako stable.
Okay.
Yaani Yanga sasa hivi huwezi kusikia zengwe ndani ya Yanga.
Mm.
Huwezi kusikia. Wana kiongozi ambaye kwenye kichwa chake kinawajua mpira ni nini. Wana mtu ambaye ni makini. Wana mtu ambaye anajua kwamba hatua yangu ya kwanza napiga wapi, hatua yangu ya pili nakanyaga wapi.
Okay.
Kwa Yanga wana mtu sahihi sana.
Mm.
Na mwanzo aliingia kama vile ni mtu ambao watu wengi walimpiga mawe.
Hawakumuelewa.
Hawakuelewa nini anazungumzia kwamba bisho anavaa, lakini watu hatuangalii unavaa vipi, una organize vipi matukio ya nje, watu tunaangalia ubongo wako uko vipi.
Sure. Mm. Kabisa.
Unajua kwenye maisha siku zote ubongo ukiwa smart kila kitu kitakuwa smart.
Mm.
Engineer Hersi yuko smart kwenye ubongo. Anajua nini anatenda.
Mm.
Akiamua kitu ni mtu ambaye anasimamia misimamo yake. Kwa hiyo lazima Yanga iwe kwenye sehemu ambayo mashabiki wake tutaenjoy, tutafurahia maisha kwa sababu tuna mtu sahihi.
Okay. Umezungumzia viongozi hapo wa Yanga, umemzungumzia Engineer Hersi, umezungumzia kikosi chako, umezungumzia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo. Vile vile umegusia kidogo kwa mpinzani wako. Umeona kama kwa sasa the way anakuja ni kama sio mpinzani wako vile ambavyo kama ilivyokuwa zamani. Mtu ambaye sasa hivi unamhofia sana ni AZAMFC kwa sababu ni mtu ambaye ana wachezaji wazuri, umewazungumzia hapo kina Yannick Bangala, kina Feistoto, kina na wengine ambao kina Prince Dube na wengine. Sasa leo una match baada ya kutoka na Kagera kule, umedraw point 2, umeziacha pale Kaitaba. Unakuja Azam Complex dhidi ya Dodoma leo. Unaiona Yanga ya 5G ikifanya maajabu yake leo pale Chamazi?
Tutashinda, eh? Yaani ushindi ni lazima, eh? Kwa timu kama Dodoma hatuwezi kuanza kufikiria kuhusu sare labda. Tunachowaza ni kwamba zitakuwa goli ngapi.
Na wao Dodoma wamejipanga, wanahitaji point pia.
Kujipanga, unategemea unajipanga kwa nani?
Okay.
Yaani kujipanga ndio hatukatai, unajipanga kwa nani?
Kwa sababu unajipanga, okay. Unajipanga kwa Yanga ambao ina daraja la wachezaji ambao ni level kubwa
Kwa nataka kuniambia kwamba hata Kagera pia wana washukuru wamekuta Yanga ambayo wachezaji wengi walikuwa kwenye michuano hii ya AFCON wamekuja labda uchovu wa safari na nini.
ya ligi tu imetustukiza.
Okay. Lakini ulikuwa unajua kwamba tarehe fulani unakutana na Kagera.
Yaani kwamba game ya Kagera, yani unavyozungumzia labda Kagera na Yanga ni game kwanza ya away kwenye ligi, alafu pia ni game ambayo timu yoyote inapokuwa nyumbani inakuwa na ile kwamba bana, sisi tupo nyumbani, tuna cha kuwapa mashabiki wetu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nadhani hata wao walijiandaa zaidi, lakini kwenye football kuna hii home ground ina advantage kubwa sana, kwa sababu huwezi kuniambia eti Dodoma atakuja na confidence aliyokuwa nayo Kagera.
No.
Lazima atakuwa na kawoga kwamba bana da, tunakwenda kucheza na Yanga kwenye uwanja ambao kashawapiga watu 5.
Okay.
Kwa hiyo hata wao wanajua kabisa leo
Kwa wewe uwanja wa Azam uogopi wala nini?
sasa
Maana kuna mtu anaomba akacheze bara kule.
yani ndio maana nimesema kwamba Yanga tayari ina watu ambao wako smart. Kwa sababu mimi naamini kwenye mpira kinachoamua ni performance ya wachezaji na ubora wa wachezaji na viongozi, kwa sababu sisi tunacheza Chamazi kwenye uwanja ambao Azam ndio uwanja wake wa nyumbani. Azam timu yao inamilikiwa na mmiliki ambaye anamiliki uwanja ambao Yanga anakwenda kucheza hapo hapo na anampiga mtu 5.
Okay.
Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo sisi hatuwezi kustuka kwenda kucheza Azam.
Kwa watu wasiogope Azam, wasitaki kusema sijui tunataka kwenda Zanzibar, sijui tunataka kwenda wapi.
Huyu wala sisi tutacheza pale pale. Huyu Azam mwenyewe sisi pale tushampiga mara 2.
Ndio.
Na tunatafuta ubingwa na Azam yupo kwenye ligi na tumempiga mara 2. Kwa sasa tuogope kucheza na Kagera Sugar sijui akina Dodoma Jiji uwanja wa Azam. Kama Azam mwenyewe anakufa.
Unahisi kwa nini mtani wako anauhofia sana uwanja wa Azam na kutaka kwenda visiwani?
Uwezo mdogo wa kufikiria.
Okay. Ndio unarudi pale kwenye point yako ya uongozi.
Kwa kuamini kwamba viongozi, uwezo mdogo wa kufikiria kwa kuamini kwamba uwanja ndio unaweza kufanya wewe usipate matokeo.
Okay.
Kwa sababu haya Simba wameenda nani? Wameenda kwa Mashujaa.
Kigoma huko.
Wameshinda 1-0 tena kwa Mbinde. Kwa mpira uliokufa penalty.
Kwa hiyo unataka kuniambia shida ni kiwanja, shida ni mentality ya wachezaji au ni nini?
Ni shida ni timu.
Okay.
Kwa sisi sio kiwanja.
Kwa hiyo shida sio kiwanja. Kwa hiyo unawaambia watani wako wasikimbie.
Wao waache waendelee kutafuta viwanja, sisi tutatafuta ubingwa.
Okay, umesema leo game yako na Dodoma ni ushindi tu, ila hujajua ni ushindi wa goli ngapi.
Wa goli ngapi?
Okay. Unavyoiona Dodoma, ukiangalia umeshakutana nayo, umepata matokeo mazuri kipindi mkikutana na Dodoma, lakini ukiwa na wachezaji ambao tofauti na sasa hivi ambao uko nao, una Pacome, una Yao Yao, una Joseph Gede, unahisi unatamani kuona kitu gani cha tofauti kwenye game hii ya leo ukitofautisha na ile game ya Kagera?
Nadhani kuna kitu tutakimisi. Kama sijajua kama Azizi karudi.
Okay.
Kutokuwepo kwake tuna misi. Ni mchezaji ambaye anafanya, kuna wakati anafanya mpira hata kama ulikuwa una watu wanapupa, yeye anaweza akatuliza mpira akafanya uende kwa vile ambavyo yeye anataka. Lakini kwa Dodoma Jiji, sisi tukiwa uwanja wa nyumbani, sio Dodoma Jiji, kwa kikosi hichi tulicho nacho sasa hivi.
Ndio.
Azizi hayupo, Diarra hayupo, hata akija Simba tunamfunga.
Okay.
Tunamfunga vizuri.
Kwa kikosi ambacho kiko hapa ndani.
Kipo hichi kwamba Diarra hayupo, Aziz Ki hayupo. Kwa kikosi hiki, sio Dodoma, Simba, Azam, yoyote anafungwa.
Kagera tu ndo alikuwa na bahati.
Sasa nadhani alikuwa naye Mungu alikuwa upande wake.
Okay.
Game Mungu alikuwa upande wake. Na kwenye matokeo, kwenye mpira kuna matokeo matatu pia. Unaweza kaenda siku game ikakukataa, mechi ikawa ngumu kwako, ukatoka sare ukafungwa. Lakini ubora wa timu unabaki pale pale kwamba bana timu fulani ni bora na itabaki kuwa bora. Sisi ni bora, timu yoyote natuhofia.
Mchezaji wako Maxi Mpia Nzengeli, watu wamekuwa wakimzungumzia kuhusiana na kiwango chake tangia ile mechi ya dabi ya Kariakoo ya tarehe 5. Ile mechi tu ilivyotoka pale, kiwango chake kimeonekana kushuka siku hadi siku. Yaani amekuwa sio yule Max ambaye watu wamekuwa wakimuona Max Nzengeli, mzee wa michomekeo.
Unadhani shida ni nini kwa Max sasa hivi? Maana watu wamekuwa wakisema sana kwenye in a negative way.
Shida ya Tanzania ni moja, kwamba tunaamini mchezaji ili awe mzuri lazima afunge.
Okay.
Ya Watanzania wengi tunaamini hivyo. Mchezaji mzuri ni yule anayefunga magoli, sio anayecheza vizuri. Na ndio maana Tanzania akaja mchezaji akaulizwa hata beki ana magoli mangapi? Sasa mchezaji kuna vitu vingi inabidi afanye ukiachana na kufunga. Max Nzengeli kuna vitu vingi anafanya sana, kuachana na, yaani ukiacha tu na kufunga magoli. Kwa hiyo nadhani Max hajashuka kiwango, ila Max tu hajafunga goli toka mechi hizo zilizopita, hajafunga magoli mengi.
Kwa watu ndio maana wanahisi kiwango chake kimeshuka.
Ya wanahisi hivyo, lakini kwa performance yake yuko vile vile,
Ila tu ni hilo goli tu.
goli tu hajafunga. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba mchezaji ili awe mchezaji mkali afunge sana magoli. Huo sio kweli.
Na ndio maana imekuwa akifananishwa Joseph Gede pamoja na Pa Omari kwamba huyu ana magoli mengi, huyu ana magoli machache, sijui mechi ngapi.
Huyu ana magoli huyu ana uwezo sio nini.
Kwa hapa mmepigwa, hapa sisi tumelamba. Basi sawa.
Ya kuhusu
Nimekuuliza hapo swali kuhusu na mechi yako ya Dodoma leo pale Chamazi. Unatamani kocha wako Gamondi akusurprise nini kwenye first 11 yake ikiwa na tofauti na ile mechi ya Kagera?
kikubwa cha kwanza leo nadhani kocha wetu kwanza akija, naamini Masan Tabaki wetu atarudi kwa sababu alikuwa na injury ndogo ya Baka, beki wa ajaye wa Bayer Leverkusen kwa Xabi Alonso.
Bwana harusi Baka. Okay.
Pia Bakari Nondo Mwamnyeto captain, nadhani atakuwa uwanjani leo. Nadhani ikishakuwa hivyo hakuna haja tena ya kuanza kumpanga Metacha, anaweza tukampanga tu Msheli.
Okay.
Kwa sababu hawezi kufikiwa Msheli kuna ukuta huo.
Unatamani kumuona Joseph akianza?
Yeah. Ili tuondoe maswali ya kwamba amecheza dakika ndogo. Nadhani akianza itatupa picha nzuri kwamba dakika 90 zake zitakuwa za namna gani. Na tutaondoa zile yale mambo ya kusema oh na no, kwa sababu mimi naamini leo hata akianza inabidi afanye jambo la tofauti.
Okay.
Kwa mechi kama Dodoma, unajua mchezaji kama yeye na mechi kama Dodoma tunatarajia labda atupe kitu fulani, atoe hata assist, shot on target akipiga basi hata kama asipofunga ziwe zile ambazo nasema wow, huyu jamaa na kweli analiona goli. Yaani golikipa ndo aamue kuilinda timu. Akiwa mbovu mipira yote kambani. Kwa naamini naomba kocha leo kama itakuwa itampendeza vizuri aanze game. Winga moja Ale Musonda, winga moja Max Nzengeli.
Okay.
Yeah. Mudathir Yahya kwenye kiungo, Aucho pamoja na Pacome Zouzoua kwenye namba 10. Nadhani hiyo itakuwa vizuri sana upande yao, upande Lomalisa katikati Baka pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto kwa golini akae Msheli. Itakuwa lineup mzuri sana. Nadhani Dodoma watakuwa na siku ndefu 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 hakuna.
Inaonekana kama wananchi mnamkataa Metacha. Mnaona kama kati ya Metacha na Misheri, kama Diarra anakuwa hayupo, unaona ni bora tu akae Misheri.
Ni kutokana na style ya timu.
Okay.
Unajua sio kwamba tunamkataa, ni mchezaji wetu na ni mchezaji mzuri. Kacheza AFCON. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja zuri Tanzania kwa katika magolikipa, ni yeye yupo kwenye daraja kubwa. Lakini style ya timu inahitaji timu ianzie chini. Lakini Metacha hicho kitu kwake ni kigumu.
Okay.
Footwork yake sio nzuri. Sasa kama mnaanzia chini kwenye build up ya mashambulizi, alafu na golikipa ambaye yeye anaamini kwenye kubutua, itakukosti kwa sababu atabutua mpira utaenda kule na nyie kama sio wazuri wa kushinda zile second ball inaweza ikawa ngumu kwenu mechi.
Okay.
Na tunahitaji golikipa ambaye yeye ukimpa mpira mguuni at least 50% akuofe kitu kizuri.
Unaiona 5G kwa Dodoma leo pale Chamazi?
Mechi itakuwa nzuri lakini siwezi kutaja magoli.
Okay, twende kimataifa. Una tarehe 23, 25 unakutana na Belouizdad ambaye nyumbani kwake alikufunga goli 3 kama sikosei, ambaye golini tunamtaja alikuwa huyo huyo Metacha Mnata. Sasa unakutana naye hapo kwa Lupaso Benjamin Mkapa. Unadhani game itakuwaje? Kwa sababu ukimfunga yeye ndio itakupa the whole picture ya wewe kuelekea robo final.
Belouizdad hana kingine cha kuchagua.
ni kufungwa.
Okay.
Na atafungwa. Nadhani National Ahli ilibidi afungwe, lakini injury ya Lomalisa ilitufanya tutoke mchezoni.
Okay.
Ila Belouizdad vile anavyotaka na asitake tutamfunga, kwa sababu tunahitaji pointi zetu tatu na tuweze kulevo yale mabao matatu aliyotufunga, ili tuwe yeye kapigwa chuma tatu na sisi tumempiga chuma tatu, ikiwezekana apigwe hata bao la 4 ili mambo yaende sawa.
Okay.
Sisi hatuhitaji kumuombea mtu njaa, tunachotaka sisi ni kushinda mechi zetu.
Unadhani kuna mtu kwenye kundi lake anaombea wenzie nje?
Mahesabu yanakuwa mengi. Sasa kama ndugu zetu wa nyama ndiye anapiga hesabu nyingi sana.
Nani huyo?
Sasa kama ulikimbia shule hesabu afu unakuja kupiga hesabu kwenye mpira, itakukosti.
Mpira unadunda bwana.
Mpira unadunda. Sisi tunachotaka matokeo. Belouizdad wana timu nzuri.
Sure.
Wana timu nzuri, wana score, siku tufunga bao 3, lakini nadhani ni kutokana na golikipa wetu pia namba 1 kuwepo golini. Pia tulijiamini kupitiliza. Kwa game ikaja kawa ngumu kwetu. Ila sasa hivi tumejipata. Alafu wanacheza uwanja wetu wa nyumbani. Hiyo game lazima walale.
Atoke mtu hapo.
Lazima walale.
Okay.
Na kingine nadhani mashindano ya kimataifa sisi ilikuwa tujai kupata pointi 3 kwenye Champions League.
Okay.
Sasa tumeshazipata 3 za kwanza. Kilichobaki ni kuchukua 3 za pili ili tuwe na pointi 8.
Then tatu za mwisho kwa Al Ahly.
National Ahly ametuwekea yule golikipa nao ashamvunja mkataba, sio atampanga nani. Nasikia
Tetesi, tetesi.
washazingwana naye, yule Ban 60 sijui nani. Kwa sisi tunachopaswa kufanya, huyo National Ahly kama alitoka sare game ya kwanza na Belouizdad nyumbani kwake, kwa level ya timu yetu sisi, tena sasa hivi tuna Guede pale mbele ya IC, watapata naye tabu sana. Game ya
Na imekuwa ni nature ya klabu ya Yanga ikiwa katika mataifa ya Uarabuni. Wamekuwa ni watu ambao hawaogopi, yani kama timu unajua zamani ilikuwa ikitoka timu Tanzania kwenda nchi za kama huko Algeria, Morocco na wapi, wale watu wana mashabiki bwana. Lakini sasa hivi timu zetu zimekuwa hata zikienda huko zimekuwa haziogopi zile vibes za wapinzani.
au useme timu zetu, sema Yanga. Au ukisema timu zetu na maana unajumlisha timu zote. Sema Yanga ndo no.
Si ndio zinazowakilisha kimataifa, nikizungumzia Simba pamoja na Yanga.
No. Useme timu zetu, sema Yanga. Kwa sababu timu zingine zinakwenda zinafungwa.
Okay, mimi ni mwandishi, hizi ni timu zetu, Simba na Yanga zinatuwakilisha kimataifa.
Yeah. Yeah,
Sasa wewe shabiki ndio unatakiwa useme sasa timu yangu. Au nimekosea pia?
Timu zinazotuwakilisha ni nyingi.
Okay.
Simba anatuwakilisha yupo, Azam ashatuwakilisha hadi Namungo, lakini kwenye swala la kujiamini na kufanya vizuri ni Yanga.
Singida pia. Okay.
Au wengine wakienda huko wanazuia tu, bado wanafungwa 1-0, wanasema tumefungwa mwishoni, tumekufa kiume. Hizo vitu sisi hatutaki.
Kwa Yanga hujawahi kufa kiume.
Na sisi tukifungwa tumefungwa, lakini tukiamua kushinda game ikiwa kwetu sisi tunashinda.
Okay. Kwa game na Belouizdad hapo Taifa ni ushindi. Hakuna draw, hakuna kupoteza, ni ushindi ushindi tu.
Ya hayo masuala matokeo matatu sisi hiyo game ya Belouizdad hatuwezi kuyasikia kwanza.
Hayaruhusu. Okay.
Ni anafungwa. Matokeo matatu
Labda kwa Al Ahly.
naye ni matokeo mawili.
Draw au kufungwa.
Afungwa au atoke sare.
Yaani mechi hizi mbili zilizobaki sasa hivi hayana matokeo matatu.
Sisi hatuwezi kusema matokeo matatu kwa sababu tunachotaka sisi ni zile point. Sisi tuna shida na pointi 4 sasa hivi kuliko kawaida.
Okay.
Kwa sababu sisi tukichukua pointi 4 kwa hapa tulipo tuna pointi 9.
Okay.
9 ina maana tumefuzu. Yaani hiyo haijalishi nani kafungwa, nani katoka sare.
Nani kashinda?
Hiyo sisi tutakuwa ituhusu. Ila tukichukua pointi 9 sisi tumefuzu kwenda robo finali.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa leo na Dodoma pale Chamazi.
Kikubwa kwamba mashabiki wa Yanga waende uwanjani.
Okay.
Na waende uwanjani waisupport timu. Tuna timu nzuri, tushangilie. Na mimi pia nadhani ni mwendaji wa uwanjani, nategemea tu na sehemu mechi inachezwa. Ya, kwa hiyo nawaomba mashabiki wenzangu waende kuangalia game kwa sababu Yanga ni burudani.
Ongea neno moja kwa viongozi wako wa Yanga. Hii ni wiki yenu, mnatimiza miaka 89 tangia klabu yenu ya Yanga kuanzishwa, na hiyo sherehe mnaenda kuifanyia Mbeya tarehe 11 Februari.
Sababu leo nimemsikia afisa habari wa Yanga Ally Kamwe alifanya press conference akaongelea kuhusu hicho kitu. Neno moja kwa ubunifu ambao klabu ya Yanga inaendelea kuzidi kufanya, kujiweka karibu na mashabiki. Sekunde tu kuhusu viongozi wako wa Yanga.
Nadhani tuna viongozi ambao wako makini na wenye uelevu mkubwa sana wa football. Alafu wanajua kufanya decision za mpira. Maua mengi sana kwao, wanajua ni kile wanachokifanya. Kwa hii miaka 89 ya klabu yetu nadhani tutakwenda kufurahia vizuri zaidi huko prison. Prison hajiandae kisaikolojia, tutampiga kama ngoma. Wanakuja na mangoma uwanjani yale.
Okay.
Safari atapigwa sana. Na kingine, Yanga tuna watu wa habari wazuri sana. Na tunawapongeza kazi wanaoifanya. Wanatufanya tuishi kwenye dunia ya pekee yetu. Hivi vitu zamani vilikuwa vipo, sasa hivi tunaviona. Klabu kila siku unapata content mpya. Yaani wewe kununua bando kuingia Instagram kuiangalia Yanga, labda Facebook, wapi Twitter, una enjoy kwa sababu unajua kabisa nikifungua nikiangalia app ya Yanga au account ya Yanga kuna kitu kipo naenda kukiangalia. Umeelewa? Kwa hiyo hicho pia tunashukuru. Kikubwa wanaotusindikiza kwenye ligi waendelee kutusindikiza.
Neno moja kwa wasindikizaji wa ligi.
Neno moja kwa wasindikizaji wa ligi kwamba tunawaombea dua njema. Oma wanaoumwa waendelee kuumwa.
Okay.
Ila sisi tutaendelea kuwakimbiza. Tuna timu bora. Asante.
Asante sana Hafidh, asante sana kwa kuja studio.
Okay.
Mtazamaji wa WAY TV, hii ni Sports Code. Ulikuwa na mimi Susan Richard, wenyewe anapenda kuniita the sports lady of all times. Kwa peke yangu nilikuwa na Hafidh. Leo tumeongea mambo mengi, utaenda kuyapata kwenye YouTube channel yetu. Usisahau kusubscribe kama WAY TV, kutufollow kwenye Instagram page zetu, Facebook, TikTok pamoja na Twitter kwa jina moja tu la WAY TV. Asante mpaka wakati.